Bwana Simba kwa tetesi eh? Sio taarifa ambazo ni official, ni kwa tetesi tu, na hizi hapa tunazungumza wakati tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, ikiwa na maana kwamba sasa Simba yaivamia beki wa Rwanda na ni yule nahodha ambaye alitimka zake kwenda Ubelgiji. Simba ipo katika harakati za kusuka upya kikosi chake sasa, imeingia sokoni hasa kwenye eneo la kuwasaka wachezaji wapya watakao hakikisha kwamba basi wanakuja kuridhishwa mikataba, na tayari imekwisha kutua kwa beki na nahodha msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda ambaye sasa yeye bana anafukuziwa na maajenti ambayo tayari wamekwisha kutumwa sasa kuhakikisha kwamba wanailifuatilia jambo hilo. Anaitwa Thierry Manzi. Thierry Manzi. Mmoja kati ya mchezaji ambaye anatajwa kutua ndani ya Lunyas moja kwa moja. Inside 10 uchache. Hili unatazamaje kama mchezaji huyu atafanikiwa kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba walau kwa dakika chache?
Yes, ni nafikiri kwamba Simba inaenda zaidi kuendelea kuboresha kikosi chake ambacho msimu huu inaonekana kuwa kimekuwa na hatihati. Kuna baadhi ya sehemu ambazo zimekuwa ni changamoto zaidi sana sana kwenye eneo la ulinzi, na tumezidi pia kushuhudia kelele nyingi zikiendelea kwa mtu kama Joash Onyango Achieng, lakini pia ni eneo ambalo bado Simba inaendelea kustruggle sana kupata mtu ambaye ni mtulivu. Kuna miaka kadhaa ambayo kuna mabeki ambao wanapatikana wanakuja kuikava nafasi kwa uzuri zaidi. Tunashuhudia baadhi ya mabeki wakati ambao wamekuja kuongeza kitu ndani ya klabu ya Simba, lakini pia wanasemaga kwamba siku zote mchezaji anapoendelea kukaa ndivyo pia ubora unavyoendelea kupungua ama kuendelea kupanda. Kama unakumbuka miaka kadhaa iliyopita walikuja wachezaji ambao ni wengi kwenye eneo la ulinzi la katikati ndani ya klabu ya Simba. Wapo wachezaji kadhaa wenye majina makubwa ambao wamekuja wakajitahidi kufanya walichokifanya ndani ya klabu ya Simba, lakini pia tunasema kwamba mafanikio ya usajili ni kwamba timu ifanye vizuri zaidi. Mafanikio ambayo ni makubwa zaidi ambayo usajili wa Simba umefanya ni kuishia kwenye hatua ya robo finali ya michuano mikubwa, yani CAF Champions League, lakini pia Confederation Cup, lakini pia kubeba taji la NBC Premier League mara nne mfululizo. Hayo ndio mafanikio makubwa ambayo Simba imepata baada ya kufanya usajili ambao ni mkubwa. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada ambayo Simba inahitajika ifanye, lakini pia inahitajika pia iwe na wachezaji ambao wapo na utayari wa hali ya juu kwenda kucheza michuano hii, kwamba kwenye michuano ya CAF Champions League ama Confederation Cup nahitaji wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji ambao kwenda kucheza michezo. Ukijaribu kuangalia Thierry ni mchezaji ambaye inawezekana pia kuna watu ambao mfahamu, lakini nimejaribu kufuatilia baadhi ya clip zake YouTube, ni mchezaji ambaye ni mzuri na naamini kwamba eneo ambalo walikuwa wanalalamika mno ambapo kuna Joash Onyango Achieng pamoja na Henock Inonga Baka, naamini kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kuongezeka ndani ya klabu ya Simba. Ukijaribu kuangalia ni mchezaji ambaye yuko na kasi, lakini pia height yake ni ukijaribu kuangalia height yake ni nzuri, kwamba mara nyingi magoli ya vichwa ni moja kati ya eneo ambalo Simba muda mwingine walikuwa na struggle kwa namna moja ama nyingine, mbali na kwamba msimu wamejitahidi kwenye eneo hilo, magoli mengi ya vichwa hayajawa mengi ambayo anafungwa Simba, lakini ukijaribu kuangalia Simba pia inaenda kwa ajili ya kujiandaa zaidi. Ukijaribu kuangalia Simba mchezo ambao unafuata wanaenda kucheza michuano ya Super League, michuano ambayo pia timu zote ambazo zipo kwenye michuano ya Super League ni timu ambazo ni kubwa, timu ambazo zina hadhi ya kucheza michuano mikubwa, zina quality ya hali ya juu, wachezaji wana thamani kubwa, bilioni 1, bilioni 2, kwamba ni wachezaji ambao wapo kwenye ukomavu wa hali ya juu, kwamba kwenye kipindi hichi Simba pia inahitajika iwe na wachezaji ambao ni wazuri, kwamba eneo la katikati ukimwondoa mtu kama Henock Inonga Baka ambaye ni mchezaji ambaye yupo na height nzuri, ana uwezo wa kukaa man to man, ana kasi ya kukimbia, ndio mchezaji ambaye at least kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Simba alikuwa anaipa Simba uhai kwenye eneo la ulinzi wa katikati, kwamba kama ataongezeka mtu kama Thierry, ni mchezaji ambaye ana experience, not kitu kimoja kwamba ni mchezaji ambaye pia ameenda kucheza kujaribu kucheza soka barani Ulaya, kwamba ameenda pale Belgiji, kwamba kuna kitu ambacho pia ameenda kuki-experience pale, ameenda pia kukutana na wachezaji ambao wana experience ya hali ya juu. Kuna kitu cha ziada ambacho ameenda kukipata, kwamba akija ndani ya klabu ya Simba naamini kwamba Simba kuna kitu cha ziada ambacho itaenda kukipata kutoka kwa Thierry. Lakini mara nyingi usajili ndani ya klabu ya Simba tunaishia kusikia maneno mengi kwamba vitenda kufanyika ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa ni changamoto sana. Ndio maana Simba inaendelea kustruggle miaka hivi karibuni, imekuwa ni shida kupata wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji ambao wanaenda kucompete, moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kuwatesa. Lakini kama watafanikiwa au watabahatika kumpata Thierry, naamini kwamba kuna kitu ambacho atakileta ndani ya klabu ya Simba kwa kasi yake, height yake, naamini kwamba kuna kitu cha ziada ambacho atakileta ndani ya klabu ya Simba, lakini pia atawezesha kufanya vizuri kunako medani za kimataifa.
Sasa ni taarifa hiyo ambayo inamhusu Thierry Manzi, ni moja kati ya mchezaji ambaye anatajwa kutoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na pengine panapo majaliwa Huenda wakanasa saini yake na mambo yakawa ni mazuri.